Naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Nikitabiri nimetabiri, hakuna wa kufuta matokeo, hakuna wa kuroga. Kama kuna mzee Mpilo anamwamini kwamba ndiye anaweza, wao watataja uganga na uchawi, ila mimi nalitaja jina la Bwana majeshi. Wameanza kuwatia hofu watu wa Simba kupitia yule aliyekuwa msemaji wao.
Halo. Eh?
Wameanza kuhujumu timu ya Simba mapema ili Jumapili wasifanye vizuri.
Mimi niko Kariakoo.
Nimekuja kuthibitisha kwamba siku ya tarehe 25 kwenye mechi ya Simba na Yanga pale Kigoma, kwanza ninawaomba sana, nawaomba sana mashabiki wa Yanga wasiende uwanjani kama wana moyo mwepesi.
Niko Kariakoo. Eh. Eh? Eh, Msimbazi. Unasikia mchungaji?
Kama wana moyo mwepesi wasiende, kwa sababu wengi wao watakufa kwa sababu ya mioyo kuangamia.
Kama kuna nguo tunavaa nguo za jana anifulie nishe nitakuita.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kinachotokea kesho.
Ah, uko nyumbani?
Kama wewe ni mshabiki wa timu ya Yanga usiende kesho. Kama utabaki nyumbani, usifungulie redio wala TV.
Eh.
Usifungulie redio wala TV. Usubiri kwanza mechi ichezwe, usubiri siku moja mbili ndio ufungue. Kama una pressure usiende. Nataka niwaambie, sijawahi kuja Kariakoo kuhubiri Injili wala kusema jambo lote lile, na leo nimekuja hapa kwa gharama zangu ili kuwadhibitishia kwamba siku ya kesho hii timu hii ya Simba, unaona hii rangi ni nyekundu, ni hatari. Kwa hiyo kesho ni hatari. Nimeona magoli mawili Yanga akifungwa ya kimungu, lakini nimemwomba Mungu wafungwe goli 4. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize mimi. Naomba mnisikilize mimi. Na nitaenda kwenye jengo la Yanga kutangaza hili pia. Sikiliza. Na nitaenda kwenye jengo la Yanga kutangaza unabii. Mimi ni nabii. Mpira sio dhambi, mpira sio uchawi, ni mchezo kama mchezo mwingine na ni kazi kama kazi nyingine. Lakini leo nabii ninaleta failo. Na mimi ndo nilisema ingia tu kuangalia mchungaji Mashimo, ndo nilisema kwamba Simba na Yanga zifunge fainali. Hakuna mwingine aliyesema. Kwa ninazungumza na mamlaka hayo kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna uchawi wala uganga, na unabii huu hautahujumiwa. Siku ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 7 2021, timu ya Simba inaenda kumchapa Yanga na Yanga ataleka mambo koko. Ninachokuambia ni cha kweli. Sikiliza. Sikiliza. Walipoona unabii wangu umeanza, wakamtafuta msemaji sasa yule wa Haji Manara, sinakumbuka, kutengeneza hujuma kwa njia moja au nyingine. Lakini pamoja na hujuma ndani ya Simba, hata kama wataloga kiasi gani, ushindi wa timu ya Simba uko pale pale. Sijui mnanielewa. Naomba mrekodi na muone hii kama ushahidi. Mmeelewa? Naomba mrekodi muweke ushahidi. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Nikitabiri nimetabiri, sifuti. Mzee, mmenielewa? Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo ushindi usipotokea mimi ni muongo. Mzee, umenielewa? Unakasirika, usikatabasamu. Narudia tena, mechi ya siku ya ni kesho tarehe 25, si ndio? Si ndio kesho? Si ndio kesho? Si ndio kesho? Nawaambia hivi, kama ni mwana yangu usiende, kama una pressure usiende, kwa sababu ni kipigo ambacho hakijai kutokea. Nawaambia tena, kipigo ambacho hakijawahi kutokea. Mbwa koko akibweka anabweka wa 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 wa, akishiwa nguvu anakoroma. Kwa hiyo kesho Yanga Kama maombi yangu yapokee, kama atawahurumia wapigwe 4. Hayo ndio maombi yangu mimi. Lakini kwenye unabii ni magoli mawili. Narudia tena, watu wa Simba niombe, unabii huu msiutumie kubeti. Unabii huu msiutumie kubeti. Unabii huu msiutumie kubeti. Utumieni kwa ajili ya kushangilia ushindi ambao hamkuwahi kutarajia. Nataka niwaambie, lile goli alilofungwa Simba ile tarehe 3 ni mimi niliyetabiri. Hiyo ni kweli, ni wazi. Lakini leo nakuleta unabii wa timu ya Simba kwenda kuwanyosha watu. Maana vizuri. Kwa wewe kama ni shabiki wa timu ya Yanga, chonde chonde, ninakuomba usiende uwanjani. Nakuomba sana, ninakuomba sana, umenielewa? Ninakuomba sana, ninachokizungumza nakimaanisha. Asante sana mwanahabari, weka ushahidi mzuri, nirudie tena. Asante mwanahabari, nataka nirudie tena. Asante. Dakika moja tu blaza, na utauza sana nikiondoka hapa. Yaani utauza. Umeelewa bro? Utauza kuliko siku zote. Nisikilize mimi, sababu nabii nimekanyaga hapa. Wapendwa, wana Simba mpo? Wana Simba mpo? Wana siwasikii? Wana Simba mpo? Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Niko hapa kuwapa uhakika wana Simba, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba kwamba tarehe 25 timu ya Yanga inaenda kulia kilio cha mbwa koko. Atalia kipindi cha kwanza atachoka, alafu baadaye atakoma. Ni kipigo, ni kipigo. Kwa hiyo rai yangu, washabiki wa timu ya Yanga wenye pressure, wenye moyo mpana, msiende uwanjani. Msiende uwanjani. Asante sana kwa ninachozungumza. Nimeona magoli mawili timu ya Yanga ikifungwa, lakini nikamwambia Mungu, hebu nisaidie tu, ikikupendeza wagongwe goli 4. Wagongwe goli 4. Na nikitabiri nimetabiri, sifuti. Nikitabiri nimetabiri, sifuti. Nina uhakika, na ndio sababu nimefunga safari, nimekuja hapa. Sihitaji sadaka yako, sitaki mia yako, wala maji ya kunywa kutoka kwako. Nahitaji nikuthibitishie. Wao wanamtaja mzee Mpili, mimi namtaja Mungu anayeishi. Na kama kwa nguvu za mzee Mpili walishinda tarehe 3, na sio Mungu wangu, Kigoma atashinda. Ikiwa ni Mungu ambaye anayemtumikia aliwasababisha wakashinda tarehe 3, wakaifunga Simba, basi wanaenda kupigwa Kigoma. Huu ni unabii wa kweli kabisa, na ndio maana niko wazi wazi. Sitabiri nyumbani kwangu, chumbani kwangu, ninatabiri Kariakoo Msimbazi hapa. Umenielewa mama? Na ni basi si nani? Mmenielewa pendo? Mmenielewa? Mmenielewa? Wana Simba mmenielewa? Wana Yanga mmenielewa? Wana Yanga hapa hamna? Hawapo, wapo. Yanga wakosi. Hakuna kichaka ambacho kina kinyesi. Hakuna kichaka ambacho hakina kinyesi. Hakuna kijiji ambacho hakina mkokoteni. Kwa hiyo hapa Yanga wapo. Ndio maana naomba mrekodi ili tukio, ili unabii wangu.
Kesho uthibitike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Simba mpo? Hebu shangilieni jamani. Shangilieni tu. Sadaka yenu ni makofi. Sadaka yenu ni makofi tu ya kushangilia hivi. Sana sana blaza. Sadaka yenu ni makofi kama haya. Ili muandike historia. Nazungumza tena. Naiomba timu ya Yanga, mashabiki wa Yanga, kesho msiende uwanjani. La sivyo mteta msiba mingi. Tunaweza pia tukampoteza Mzee Mpili kesho. Kuna uwezekano wa Mzee Mpili kumpoteza kesho. Nasema ukweli. Nasema ukweli kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kutabiri ushindi kwa habari ya timu ya Simba. Nimekuja kutabiri ushindi wa kesho tarehe 25 ya mwezi wa 7. Niko hapa ili kuzungumzia mambo hayo. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nimemaliza. Niseme tena, mjipongeze watu wa Simba, mshangilie sana kwa kuwa msiwe na wasiwasi. Yaani msiwe na wasiwasi. Na nitakuwa msemaji wa muda mpaka mechi iishe. Na nitakuwa msemaji wa Simba wa muda mpaka lini? Wa kinabii, lakini mpaka mechi iishe. Amen. Labda muombee kwamba mchezo uzuiwe kwa sababu ya corona. Labda salama yenu hiyo. Lakini kipigo kipo pale pale. Mmenielewa? Mzee mmenielewa? Hoja na bado mzee. Huo ndio unabii wangu. Kama ni Yanga pole. Blazo mmenielewa? Simba mmenielewa? Hebu piga kelele Simba mlionielewa. Yes. Basi Mungu abariki. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu umenipa ufunuo na unabii, nami nimekuja mpaka hapa ili kutabiri kwa habari ya ushindi wa timu ya Simba siku ya leo. Ikajulikane kwako ya kwamba mimi ni mtumishi wako, umenipaka mafuta kutangaza habari njema, ikajulikane kwenye nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ni nabii kwa ajili ya taifa hili. Leo walioyasikia haya, Mungu kayasimamia yakatimie kama ambavyo Mungu nimetabiri, ili watu wa Simba na watu wa Yanga wakakiri kwamba nabii alisema, wakakiri wakaamini, kwa kuwa Mungu wangu ni Mungu wa vita. Ninasimama kinyume na kila matambiko na kila uchawi unaofanywa na timu ya Yanga. Uchawi wote wa kaskazini, wa magharibi, wa mashariki na wa kusini, ninaukanyaga, ninauteketeza, ninauharibu kwa jina lako Yesu Kristo. Wao wanataja uchawi, wao wanataja ushirikina, lakini leo ninalitaja jina kwa Yesu kwa ajili ya ushindi wa timu ya Simba. Leo ninatangaza furaha ndani ya timu ya Simba pamoja na hujuma ambazo zinafanywa ili Bwana majeshi kuondoa nguvu ya umoja kufanya vizuri. Leo tuhuma zao, hujuma zao zikafanyike kuwa nguvu ya ushindi, kuwa nguvu ya baraka, kuwa nguvu ya kila mwana Simba kumtukuza Mungu anayeishi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Sema amen. Sema amen. Simba wanapiga kesho. Twende, Simba wanapiga kesho. Simba wanapiga kesho. Simba wanapiga kesho. Sasa basi tusubiri misiba pia ya wanayanga, misiba ya kufa kabisa, sio msiba magoli tu, watapiga magoli na wengine watakufa kabisa. Serious. Nimeyasema, nimemaliza. Naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Komando Mashimo. Nikitabiri nimetabiri, hakuna jini, hakuna dua ya kuharibu haya unabii huu. Kesho Tumemaliza. Sema amina. Tumemaliza. Kesho tuimbe sasa. Simba wa Yuda anaunguruma tena. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba, Simba wa Yuda anaunguruma tena. Simba wa Yuda anaunguruma, tena. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, twende. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, twende. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba, Simba wa Yuda hapo anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, twende. Simba wa Yuda hapo anaunguruma, Simba wa Yuda turudie tena, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaupenda, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma. Yes. Subiri, hii jezi shilingi ngapi? Shilingi ngapi jezi? Shilingi ngapi? Na pesa yake. Okay. Zote ni bei moja. Hii 20, hii 15,000. Aya. Mtu mmoja nataka nimuongeze shilingi 10,000. Ongeza shilingi 10,000 uchukue tisheti moja hapa. Nani mwenye shilingi 10,000 au shilingi 5,000 ongeze nimlipie tisheti moja Simba. Hamna mwenye shilingi 10,000 au 5,000 leta, asante. Aya. Njoo kabisa uivae hapa. Nalipa mimi sasa. Nalipa mimi sasa. Njoo, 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 njoo. Aya, yuko hapa anauza. Aya, chukua shilingi 15,000 hiyo uivae. Asante sana. Si ni shabiki wa Simba?
Mshabiki wa
Ah, twende kazi, vaa basi.